Nitaingia kwa mada direct. Mr. Speaker,
Kama kidogo tu kidogo. Kama uliongea jana, the first four people who spoke yesterday. Unfortunately, what speak today because it's a continuation of yesterday's motion. So I'm sorry, let's meet tomorrow. Proceed.
Okay. Mr. Speaker, mimi nitaingia kwa mada direct. Mambo ya vijana wetu kutekwa nyara ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya na ni uchungu. Na kama Ruto yeye anaona nchi iko sawa na ana uoga ya kwenda nyumbani 2027, kwa nini anashika hawa vijana? Kuonyesha ameogopa. Number one, number two, Mr. Speaker, DCI mkubwa alisema ya kwamba hawajui wale watu ambao wanashika vijana wetu. Mkubwa wa polisi akasema ajui wale watu wanashika vijana wetu. Mkiona Subaru nyinyi wananchi na kijana mmoja anachukuliwa, msikubali kwenda, wakimbizwe, wakimbizwe, kwa sababu kama serikali imekataa, sisi hatutakubali kushikwa, tutawakimbiza, tutawakimbiza. Mimi nasema kama Nuru Okanga, kama serikali DCI imekataa haijui, polisi imekataa haijui, mkijaribu kuja kwa kijiji kushika Nuru Okanga, mtakutana na hao wananchi Mtakutana na wao one on one.
Kabisa.
Sasa saa hizi sisi wananchi tunajidefend, tunajilinda kwa sababu serikali imepewa responsibility ya kulinda Wakenya, lakini wako careless, hawatulindi, wako careless. Jana mimi nashukuru Raila Odinga aliambia Ruto mbele yake, Ruto akiwa nyuma, Raila Odinga mbele, kama wamepiga press up pale, Gladys Wanga akashika penalty ya kwanza, mnajua mlijijazia. Ya pili Gladys akawacha akakunywa na net. So Mr. Speaker, Raila Odinga aliambia Ruto na Ruto akakuja kujibu Raila Odinga ati wazazi muongeleshe vijana wenu. Yaani mimi mama yangu aniambie nikose nikatae kukosoa serikali na ninakufa njaa. Naongea kwa sababu maisha imepanda na maisha ni mbaya. Nikisema Rais, Mr. Speaker, juzi nimekuwa kwa hii bunge nikasema Raila Odinga alisema mzuri mambo ya watu kupotea. Mimi kama Nuru Okanga, na mnisikize wale mko hapa, mimi sikutusi Raila Odinga. Niliambia Raila Odinga aende aulize mdozi wake wapi vijana wetu wanaenda. Mjinga mwingine mwenye ajui mbele na nyuma anaitwa Calvin Gaucho, atananipigia simu kuniambia atanitumia Subaru kwa hii Jacaranda. Nimeambia Gaucho, nimemwambia kama yeye ni mwanaume ajilete hii Jacaranda ni kubwa, tupigane kutoka asubuhi mpaka jioni. Mimi hauwezi ni force, Mr. Speaker, ni support serikali ambayo inanyanyasa watu. Mimi niko upinzani. Wacha Gaucho alambe matako huko ya serikali. Mimi niko upinzani na mimi niko na hawa raia. Hata wale wanapiga hapa mdomo, mnasema muko nyuma ya serikali, nyinyi ni wajinga, mnatafuta unga. Mtu kama injinia anatafuta aitwe, Ruto hawezi kuita. Ako wapi? Ako wapi? Huwezi itwa.